Samia na CCM wanatutisha, tumetishika? Damaria, kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka ili kusanyiko ambalo liko hapa la watu zaidi ya 1000 na wengine ambao wanafuatilia YouTube na kwenye social network nyingine waelewe jambo moja. Kuishi kwa mwenye haki, kuishi kwa mwenye haki ni faida, na kufa pia kwa mwenye haki ni faida. Kwa hiyo kama kuna namna ambavyo unaguswa na mambo yoyote mabaya yanayoendelea kwenye jamii na yanakuumiza na umetake charge kuzungumza, kuandika, kusikiliza, kuugua moyoni, unajua kabisa fika kuishi kwako ni faida na kufa pia ni faida. Kwa hiyo sidhani kama kwa mtu anayeelewa hicho kitu kuna jambo lolote ambalo linaweza likafanywa na watawala au linaweza likafanywa na viongozi ambao sisi wenyewe tumewapa dhamana kututisha. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kinatutisha. Kwa sababu gani? Tunaelewa kuishi kwa mwenye haki ni faida na kufa kwa mwenye haki ni faida. Sasa kumekuwa na taarifa nyingi sana Damaria za kuogofya, taarifa nyingi sana za kusononesha na taarifa nyingi sana za kuhuzunisha na kuumiza. Lakini sisi wenye haki ambao tunajua hicho kitu ndio tunaruhusu haya mambo yatokee, ndio tunaruhusu haya mambo yafanyike, kwa sababu sisi ndio wengi, sisi ndio wengi, sisi ndio wahanga, sisi ndio tunaumia, sisi ndio ndugu zetu wanatekwa, sisi ndio ndugu zetu wanauawa. Wakati huo huo ambapo tupo kwenye taifa ambalo kila kitu kimepanda bei, bidhaa zimekuwa hazikamatiki, watu wanakosa chakula, bado tuna wasiwasi wa maisha yetu. Sasa hapo tunatishika nini kingine? Hamna kitu kingine ambacho kinatutisha. Mimi nadhani wananchi tufike mahali tuamue, tufike mahali tuamue, na tungeondokana na hii dhana ya political games. Political games, mimi naweza nikasema michezo ya kisiasa ndio inachelewesha wananchi kuamua kwa kuona kwamba jukumu la kudai haki au jukumu la kusimamia haki linapaswa libebwe na Dada Maria au linapaswa libebwe na Chadema au linapaswa libebwe na mtu fulani Boniface au lilipaswa libebwe na Soka. Hapana, hapana. Wengi humu ni waumini wa dini mbalimbali, ni waumini wa mafundisho mbalimbali. Hayo mafundisho yote yanatufundisha haki, yanatufundisha upendo, yanatufundisha utu wema, yanatufundisha kukaa pamoja kwa furaha, amani na upendo na majirani zetu. Lakini mbona tuko kinyume na hiyo misingi? Sasa ukishakaa kinyume na hiyo misingi, maana yake tumekubali hiyo hali. Kwa hiyo kuishi kwetu kunageuka ni hasara na kufa kwetu kunakuwa ni hasara. Dada Maria, nilimsikiliza Mheshimiwa Rais Samia juzi, nilisikitika kweli, yaani nilisikitika kweli kweli, lakini masikitiko yangu hayo hayakuwa tofauti na matarajio, yaani hayakuwa tofauti na matarajio kabisa, kwa sababu Ni takribani miaka inaenda inakimbilia 10 sasa. Tumekuwa tukiishi maisha ya kama digidigi ya kuindana. Watu wanaogopa kutoa maoni, watu wanaogopa kuatendi shughuli za kupigania haki na kusemea mustakabali wa watu. Watu wanaogopa, wanaogopa. Sasa huo uoga maana yake umeuchagua na kuishi kwako ni hasara. Kama tungalijua nguvu yetu sisi wananchi na faida tunayoipata katika kusimamia haki na kupigania haki, tungeamua. Kwa sababu gani? Wanaotenda matendo haya ni wachache, sisi ndio wengi. Ukimya wetu ndio unaowafanya waendelee kufanya hivyo hivyo kila siku. Kwani bunge la wananchi linatunga sheria za nani kama sio za wananchi? Sasa tunakuwa na bunge linatunga sheria ya usalama wa taifa kukamata watu ambao hao watu ni sisi wananchi. Tunajiuliza, sisi wananchi tunapokataa wasikamate watu ni kwa sababu tunaelewa wao hawana vituo vya polisi. Unapomkamata mtu hauna pa kumpeleka, pa kumuhifadhi. Ndio maana tunasema hivyo vitu hapana, havifai, lakini tunanyamaza. Sheria hizo zinapitishwa, tunanyamaza tu. Kwa kuna vitu vingi vidogo vidogo, dada Maria, vilianza kutekelezwa taratibu kidogo kidogo, vilianza kutekelezwa kidogo kidogo mpaka ikafikia mahali vimekomaa, vinatoa mandate kwa watu kufanya matukio ambayo hayafai. Dada Maria, mi niwakumbushe tu, niwakumbushe, aonywaye mara nyingi akashupaza shingo atavunjika ghafla. Yaani aonywaye mara nyingi akashupaza shingo atavunjika ghafla. Tumewasikia wazee wamezungumza, hali ni mbaya, watu wanatekwa, kina mzee Butiku wamezungumza. Tumewasikia wafanyabiashara ambao wengine hata hawazungumzaji wamezungumza, hali ni mbaya. Tumewasikia wanasiasa wamezungumza, hali ni mbaya. Wanaharakati wamezungumza, hali ni mbaya. Jamii za kimataifa zimezungumza, hali ni mbaya. Lakini unfortunately ni rais wetu tu ndo haoni kwamba hali ni mbaya, ndio haoni tu kwamba wananchi wake ambaye amekula kiapo cha kuwalinda wanapitia mambo ambayo yanaogofya, mambo ambayo yanatatiza na kuwafanya watu waishi kwa wasiwasi. Yeye peke yake ndo haoni. Kwa hiyo mimi niendelee kusisitiza, ndugu zetu, ndugu zangu wa Tanzania, tuunganeni, tuunganeni. Maandamano kama yaliyoitishwa tarehe 23 sio kwa sababu ya Chadema, ni kwa sababu ya haki, ni kwa sababu ya haki. Na mpango wowote unaopangwa gizani ndo mpango wa hila. Yaani mpango wa kumkamata mtu kwa siri ni mpango wa hila na unaleta madhara, lakini mpango wa wazi sio hila, ni haki. Mpango wa wazi wa maandamano ambao umetangazwa wazi kwenye vyombo vya habari, huo ni mpango wa haki, ndio maana ni mweupe, umeletwa kwenye mwanga. Kwa vitisho wanatisha ili maandamano yasifanikiwe, kwa sababu hiyo ndio nguvu yao. Ingekuwa wanaona kwamba wananchi hawawezi kufanya chochote, wasingekuwa wanatoa vitisho. Sasa unfortunately, wananchi wakitishiwa hivyo, wakiona maigizo ya kuzuia maandamano, wanaogopa. Sasa unavyozidi kuogopa, kuishi kwako sio faida. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwasisitize, kila mtu Mungu amjalie courage, amjalie ile ari ya kunyanyuka na kuona kwamba kuna jukumu la kupigania, whatever it may come, kwa sababu sasa hivi hali ni mbaya. Ukiandamana utakufa, usipoandamana utakufa, kwa sababu watu wametekwa. Soka mpaka leo, mi to be honest, Damaria, nime lose hope, nime lose hope na nime lose hope kwa sababu kama wao walitekwa kabla na kuna watu walishushwa kwenye basi na wakauawa na bado hicho kitu kinaendelea, na lose hope, na lose hope. I don't know if they are alive. Nakata matumaini kabisa, kwa sababu naona at least basi kungekuwa kuna chaji yoyote ya viongozi kufanya initiative za kuwatafuta au kuallocate walipo, at least ungeweza kusema kweli unaweza kuwa na matumaini.
Lakini at this point hamna matumaini, hamna mwanga, mbele ni kiza. Tutakaa hivi mpaka lini? Hatuwezi kuafford chakula, gharama za umeme zimekuwa kubwa, hatuwezi kuafford maji, gharama za usafiri zimekuwa kubwa, biashara haziwezekani, bado tuna wasiwasi wa maisha. Haya sio maisha ambayo tulipangwa, yalipaswa tuishi, lakini ni sisi wananchi tunayaruhusu kwa sababu tunashindwa kutambua kwamba kuishi kwetu katika haki ni faida na kufa kwetu katika haki ni faida. Dada Maria, mwisho nimalizie tu hapa kitu kimoja. Kitu kimoja ni kwamba mwenye haki anapotawala watu wanafurahi. Watu wanafurahi. Yaani mwenye haki akitawala watu wanafurahi. Lakini mkiona hamfurahi ni kwa sababu watu wasio na haki, watu waovu wamefika mahali wanaongoza na sisi tumewaacha. Ilipaswa tunyanyuke tuwaambie, na sio kwa ubaya, sio kwa sababu hatuwapendi sana, hapana, ni kwa sababu tunalipenda sana taifa letu, tumeliweka mbele kuliko kitu kingine chochote. Ni kwa sababu tumezipenda sana familia zetu na tumeziweka mbele kuliko kitu kingine chochote. Kama wao hawaoni, we should have defend our family, our community, our dignity, our country by blood. Asante Dada Maria.